Michezoni, timu ya taifa ya soka kwa wasichana chini ya miaka 17 imeanza safari ya kurudi nyumbani baada ya kushiriki kwa mara ya kwanza kwenye kombe la dunia katika Jamhuri ya Dominika. Mwanaspoti wetu Lukman Mahamud yuko nchini humo na ametutayarishia taarifa ifuatayo.
Safari iliyoanza zaidi ya mwezi mmoja uliopita kuelekea Uhispania kwa kambi ya mazoezi na kisha kufika Dominika mapema kwa kombe la dunia kwa warembo hawa imekamilika. Starlets walioshinda mchezo mmoja kati ya mitatu ya hatua ya makundi hawakuondoka patupu licha ya kuaga mapema mashindano hayo.
Okay, communication sana sana na nini pia kukaa na ball, si hatukai na ball, wanapiga touches, kila mtu ni ta ta 1 2 1 2 1 2 1 2 wakisonga mbele, sisi tukipata tuna attack more.
Hey, mi naye nimeget experience kwanza hiyo timu ya England ama demo najua ball. I wish ingekuwa mimi ndio nacheza kao mademu. Pia mi natamani timu Kenya ikuwe ka England na pia sisi tusapotiwe vile hizi timu za huku majuu zinasapotiwa.
Kikosi hicho kilichosafiri kwa makundi mawili kutoka hapa Santo Domingo, kimoja kuelekea Madrid Uhispania na chingine Panama, vitakutania Istanbul Uturuki kabla ya kutua Nairobi siku ya Jumamosi kwa pamoja. Wizara ya Michezo imetaja ushiriki wa Kenya kwa mara ya kwanza kama utakaosaidia pakubwa taifa hili kujiweka kwenye ramani ya kuandaa mashindano ya kimataifa.
Jukumu la serikali kuhakikisha kwamba tunaandaa timu zetu ipaswavyo na vile vile kuwapatia motisha ya kutosha. Tunaamini tumepatia hawa wasichana wetu nafasi ya kutosha. Wamekuwa katika kambi ya mazoezi nyumbani kwa takriban siku 12 nadhani. Wamekuwa kambi ya mazoezi kule Uhispania ambapo serikali ilisimamia mpango yote.
Junior Starlets ilimaliza nafasi ya tatu katika kundi cha nyuma ya Korea Kaskazini na Uingereza waliotinga robo fainali, ambapo Nigeria ndio mwakilishi pekee wa Afrika aliyesalia. Safari ya Junior Starlets katika kombe la dunia imefika tamati, la wanaamini huu utakuwa mwanzo wa mengi mazuri katika soka ya Kenya. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa ndege wa Santo Domingo, Jamhuri ya Dominika.
Naam.